Senator Methu ambaye yuko hapa, mko naye hapa Meru leo, kuwa Secretary General wa chama cha DCP na sio Mithika Linturi ambaye anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa na pia experience kubwa katika siasa?
Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Kazi yake hata ni mingi sana kwa sababu ako na experience ya kutosha. Linturi, hapana, unajua kazi ni mingi.
Lakini powers mingi, mheshimiwa, ziko na Secretary General.
Kuna ile kazi ya msemaji, na tukaona Methu kwa sababu ako pale Senate, ako Nairobi, pahali mambo inakuwa motomoto, akuwe pale. Linturi pia anatafuta kiti cha gavana, lakini Linturi tulimpatia National Organizing Secretary kwa sababu ya mipangilio. Methu hana experience ile Linturi yako nayo ya mpangilio ya siasa. Linturi ndio National Organizing Secretary. Hii kazi yote unaona mpaka Ol Kalou mwenye kupanga ni huyu Mithika Linturi. Na hii kazi ya National Organizing Secretary si kazi ya kutangazwa, ni kazi ya kuunganisha mawaya huko chini, na ndio ya maana sana.
Lakini sasa hiyo inamweka aonekani sana bana. Inafanya
Nimekuambia kuna ile watu unaonekana pale, kuna watu wako ile inaitwa backroom. Hata nyinyi kwa studio, nyinyi ndio mnaongea saa hii. Hii watu wanachukua hii kamera ni muhimu hata kuliko nyinyi wale, na wamenyamaza waongei, hata wajulikani, hakuna mtu anajua hawa, lakini bila hawa hamwezi kuonekana. Linturi ni mtu ya nyuma, ndio engine ya DCP.
Ndio.
Hii umaarufu tumepata in one year, heko ni kwa Mithika Linturi, kwa sababu Linturi yako na experience ya siasa.
Lakini ukikaa nyuma, mheshimiwa, katika siasa utasahaulika.
Tena wacha nikwambie, hapana, hapana, Linturi ako na experience. Hata mimi nikienda ku negotiate, siku tutaenda ku negotiate ya kwamba nani atakuwa flag bearer, mtu yangu ni Linturi. Alikuweko wakati ya Uhuru na Ruto, amekuweko, ako na experience, ni chuma ya zamani na ni mtu muhimu sana kwa chama yetu, lakini si lazima ati aonekane. Na nimekupatia very good example. Hao wako na kamera, hakuna mtu anajua majina yao. Wewe Martin unajulikana, lakini bila hao watu huwezi onekana. So Linturi is okay na kazi anafanya ya National Organizing Secretary, kama chama tunajivunia na tunampongeza.
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kwa sababu in many instances watu wamekurefer wewe kama mkabila. Actually, Aden Duale alisema kwamba kwa sababu ameitwa na NCIC, alisema kwamba hataenda kuitika NCIC kabla wewe haujaitwa.
Mimi niitwe anataka niitwe, nimefanya makosa gani?
Alisema utaitwa na NCIC kwanza. Anasema wewe ndiye mkabila namba moja Kenya.
Anasema akiwa nani? Mimi nikuulize one, yeye si NCIC. Yeye ameongea matope, amesema watu ya mlima ni mafisi. Mimi bado tukana yeye, bado tukana mtu yeyote. Ile wanasema mimi ni kabila ni kupenda watu wetu. Kama ukabila ni kupenda watu wenu, nimekubali. Mimi napenda watu wetu kwa sababu ndio wamenichagua. Mimi isipokuwa ni watu ya mlima singekuwa deputy president. Hao watu ya mlima, Ruto alinichukua atege kura za mlima Kenya. Because bila mimi hangepewa. Nilisikia akijivuna juzi ati alijilete mlima. Sasa hiyo Ol Kalou alinyolewa kwa bwana hakujilete kama yeye alijilete mlima. Mimi nilikuwa deputy president kwa sababu ya kura ya mlima. Na watu ya mlima waliniamini niwatetee na mambo yao. Hawa akina Aden Duale wananiita mkabila kwa sababu mimi natetea watu ya mlima. Kama leo akisema sisi ni fisi na mjibu, anataka ninyamaze. Vile Kindiki alinyamaza, Omar akisomea watu ya mlima, Kindiki amenyamaza. Ndio wanasema yeye ni nationalist. Kama ni mimi haingefanyika. Mimi ni kiongozi wa kitaifa lakini nimetoka mlimani. Mimi ni Mumeru hapa. Ukiingilia Wameru nitakabiliana na wewe kwa sababu kila mtu ako na kwao. Ningetaka waseme mimi ni mkabila. Ni nani nimefuta kazi kwa sababu ya ukabila? Ni jamii gani nimetukana? Martin. Ningetaka nitolewe clip nimetukana wa Somali, nimetukana Waluhya, nimetukana Wakisii. Mimi bado tukana mtu. Ile wanasema mimi ni mkabila ni kwa sababu ya kupenda watu wetu.
Na
Hiyo nafasi ya kupenda watu wenu niwachiwe. Mimi napenda watu wetu. Na mimi nasimama na haki yao, na mimi nawatetea, mimi nawachunga na maslahi yao mimi naangalia kila siku. Na si kusema kwa sababu napenda watu wetu ninachukia wengine. Hapana, mimi napenda Wakenya wote, lakini pia napenda watu wetu zaidi. Na hiyo ni haki yangu na hakuna mtu anaweza kuniondolea hiyo.
Hiyo ndio inafanya mtu kama CS wa Interior, Kipchumba Murkomen, na by the way sounds ni kama yenu nyinyi wawili is personal.
Na hapana.
Na ndio mwenzangu hapa alikuwa anakuuliza kama.